Hao St. Cecilia Aoluor watakuwa wanafika katika fainali ya kitaifa, hasa hatua hiyo kwa mara yao ya kwanza, wakiwakilisha ukanda hasa wa kule Nyanza katika voliboli ya wasichana. Katika voliboli ya wavulana, Masara Mixed nao watakuwa hasa wanalenga kutamba zaidi katika hatua hiyo ya kitaifa ambayo inaandaliwa kaunti ya Kiambu, wakiwa pale na maazimio makubwa ya kufuzu kwa mara ya kwanza pia katika hatua pale ya Afrika Mashariki. Tuangazie hasa timu nyingine na humu ndani tunatoa katika soka. St. Mary Yala ndio mabingwa hasa wa soka katika ukanda wa Nyanza. St. Mary Yala watakuwa wanarejea katika hatua ya kitaifa wakiwa na matamanio ya kunyanyua ubingwa wa kitaifa katika soka. Hata hivyo bwana, watakuwa wanaongozwa humu ndani na mwalimu ambaye amekuwa kocha mkubwa Victor Makanda. Victor Makanda ni baadhi ya wale walimu ambao wame pambania zaidi katika soka la shule za upili. Unakumbuka wakati huo akiwa katika shule ya upili ya St. Anthony Boys ambao wanafanya vizuri zaidi kutoka kule kaunti ya Trans Nzoia. Mara hii atatumia hasa ufundi upi kuhakikisha kwamba hawa St. Mary Yala hasa wanapambana na kushamiri katika michuano hii, kizingatiwa kwamba wapo kundi A, kundi ambalo linajumuisha Tenwek, Tononoka na shule ya upili ya Highway ambao wanawakilisha ukanda wa Nairobi. Tuwasikize.
Kwa majina ni Nathaniel Onyango, mwanafunzi wa gredi ya 10 katika shule ya St. Mary's Yala. Tunashukuru kwanza siku ambayo wanafunzi wetu walitoka katika michuano ya regionals. Tulifurahi ambapo tuliposikia walikuwa wameibuka washindi.
My name is Stephen Job Ouma. I'm in Form 4. Mi ndo captain wa St. Mary's School Yala. Hiyo day ya regional tukishinda finale tulifurahia. Juu reason ni tulikuwa tuna work hard. Tulikuwa tunapushiana, tuna encourageana. Hata kama tumetoka huku nyuma ilikuwa hard, lakini yenyewe jo ilikuwa rahisi. Hapo nationals tukienda itakuwa ngumu, hakuna kucheka.
My name is Calvin Sonyango, a teacher at St. Mary's School, Yala, the in charge of soccer team, St. Mary's Yala. I'm joined by my colleagues here, Mr. Willis Ochieng, in charge of media coverage, and Mr. Oris Okuta, who is also coach indoor games. On behalf of St. Mary's Yala, we are very thankful and grateful for what we have achieved this year. It is a record that we have broken. It has taken us a while.
My name is Ojwala Peter Otieno, the sports director, St. Mary's School, Yala. This term 2, 2026, we presented three strong teams at the Nyanza Region Championship. Our volleyball was position 2, and they are not proceeding to the nationals. Our basketball was position 2 and proceeding to the nationals. Soccer were the champions and they are proceeding to the nationals. The teams have been preparing throughout the year. That's why we had got that performance. The boys have been in camp since January, throughout the April holiday up to now.
I'm George Bunde, Deputy Principal Administration, St. Mary's School, Koma Yala. First of all, I will want to thank our Chief Principal, Dr. V.O. Makanda, for supporting us and getting us to this level. Our boys are disciplined. We call them gentlemen. That is our slogan. And we train them to be gentlemen. And we start from our principal, who is a gentleman. And these boys shine in everything, everywhere. That is the motto. And I want to promise us that when you're going to the nationals, the whole country is going to see a team of gentlemen because they understand what being a gentleman is.
I'm Victor Omondi Makanda, Principal St. Mary's School, Yala. I want to say that I came to this school in 2023 from St. Anthony's Boys, Kitale. Actually, co-curriculum has brought the community back to the school. They are very excited. They mobilize themselves and they support even the school.
They are not kind of fans that will come here and then ask for support from school. Instead, they bring support to the school. And this is led by our board of management, led by Dr. Engineer Alois Godia and PA Chairman Linus Sijenyi, who also chips in. The old boys, Yoba, they also bring in balls and kits and even some funds. They even bring equipment. Actually, they brought equipment worth 700,000 for rugby. We don't buy kits, we don't buy balls. We also partner with the MOFA, the Olunga Academy.
St Mary's Yala, hao ndio hasa jogoo sasa katika ukanda wa Nyanza ukizungumzia soka.